Milele ameshinda shetani. Milele ameshinda. Milele ameshinda. Haleluya, ameshinda Yesu. Milele ameshinda. Milele ameshinda. Milele ameshinda. Amen. Haleluya. Bwana abariki sana.
Ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Wokovu kwako ni lazima, kama vile kufa ni lazima, kwani hayabadiliki. Wokovu kwako ni lazima, kama vile kufa ni lazima, kwani hayabadiliki. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Alisamehe dhambi zao, hata sasa bado asamehe, kwani hajabadilika. Alisamehe dhambi zao, hata sasa bado asamehe, kwani hajabadilika. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Magonjwa yote aliponya, pia sasa nawe uamini, atakuponya kabisa. Magonjwa yote aliponya, pia sasa nawe uamini, atakuponya kabisa. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njooni kwangu wenye mizigo.
Wakati wa siku ya kwanza ya juma, wanafunzi 11 walijifungia kwa hofu. Ndipo Yesu Mwokozi akawatokea. Yeye anipendaye nitajidhihirisha kwake, mimi nitajidhihirisha. Yeye anipendaye nitajidhihirisha kwake, mimi nitajidhihirisha. Simoni, Nathanaeli na Tomaso, na hao wana wa Zebedayo wakesha kuvua samaki. Ndipo Yesu Mwokozi akawatokea. Yeye anipendaye nitajidhihirisha kwake, mimi nitajidhihirisha. Yeye anipendaye nitajidhihirisha kwake, mimi nitajidhihirisha. Waheri wote wale wasadikio kwamba Mwokozi kafufuka kutoka katika mauti. Ndipo Yesu Mwokozi atawafufua. Yeye anipendaye nitajidhihirisha kwake, mimi nitajidhihirisha. Yeye anipendaye nitajidhihirisha kwake, mimi nitajidhihirisha. Yeye anipendaye nitajidhihirisha kwake, mimi nitajidhihirisha. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Watu wengine wanafikiria ya kwamba ati kuimba kwaya huko ndiko kuokoka. Hiyo ni kazi Mungu amekupatia, lakini ya kupasa upate kuokoka.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Pia kuhubiri ni kazi nzuri sana, Mungu amekuita hubiri kwa moyo, lakini ya kupasa upate takasika, njia ya pekee kwenda juu kwa Mungu Baba.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi,
Una huduma nzuri kanisani, Mungu amekupatia, ifanye kwa hiari, lakini yakupasa upate kuokoka, ukifa ukaishi na Mungu muumba wako.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Dini haitaweza, cheo hakitaweza, sanamu haitaweza, hata nabii hataweza, ila ni damu ile iliyomwagika na jina lake Yesu ndilo linaokoa.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Pengine una mali tena unayo afya, unavyo vitu vyote kwenye dunia hii, usije ukasema eti huko ni kuokoka. Huo ni utajiri Mungu Baba amekupa.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Pengine unasema ati kwamba umeokoka, hata kanisani wewe hukosi kila siku, ila matendo yako na mavazi yako, hata mapambo yako yote si ya kuokoka.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Mtu hutenda neno moja kwa wakati mmoja, wokovu na dhambi haviwezi kuwa pamoja. Usibaki na alama za shetani mwilini mwako, na tena useme ati kuwa umeokoka.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Kwa hivyo nyimbo zetu ni hizo. Mungu wa mjumbe awabariki sana.
Amen. Haleluya. Haleluya. Mimi sioni shangwe au hamfurahi nyinyi? Hebu tusimame tupige makofi kabisa. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ile siku tulikuwa tunaitarajia kwa hamu. Tukae tafadhali. Ile siku ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa hamu leo imefika. Bwana sio sana. Au nyinyi hamkuingoja na kuitarajia kwa hamu? Amen. Siku ile ilikuwa Mjumbe wa Bwana atakanyaga lini Kitale? Siku ndiyo hii imefika. Amekuja hata yuko hapa jukwani. Amen. Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu amepewa karama tofauti na wahubiri wenzake. Bwana sio sana. Kuna wahubiri wengi katika Afrika Mashariki na ya Kati, lakini yeye alipewa huduma tofauti. Bwana sio sana. Wewe sikiza mafundisho yake, kanda zake, huduma zake zote, wewe utaona yeye alipewa huduma tofauti. Bwana sio sana. Bidii yake, njaa yake. Amen. Aone kila mtu amerudi katika mpango wa Mungu, vile Mungu alivyokuwa amepanga, au kwa Kiingereza tunaweza sema yani how God planned. Amen. Jinsi Mungu alivyokuwa amepanga, jinsi Mungu alivyokuwa ametaka. Sasa yeye alipewa hiyo huduma kukuregesha katika mpango wa Mungu. Amen. Ndio naona mafundisho yake ni utakaso, utakaso, utakaso. Amen. Hata acha kuangalia shida ulionayo, acha kuangalia ugonjwa ulionao, acha kuangalia masumbufu ulionayo. Bwana asifiwe sana. Wewe sikiza yale maneno atakayokuambia, yametoka kwa Mungu. Yeye amepewa kama sahani iletavyo chakula mezani. Amen. Haleluya. Yeye alinena maneno, mimi nilikuwa niko baa nachanganya whisky na wine na spirit, lakini akanena maneno mpaka akanitoa pale ndani, nikaja hata leo niko hapa jukwani. Si nimerudi kwa mpango wa Mungu. Mungu aliniumba niende nikalewe? Si aliniumba nimfuate yeye, nikifa niende kwake nikapumzike. Amen. Haleluya. Sasa na wewe sikiza, atakufundisha nini? Atakwambia Mungu anatakaje. Acha kuangalia ugonjwa ulionao, shida ulionayo, umasikini ulionao, kushindwa uliko nako. Amen. Wewe sikiza lile neno alilopewa na Mungu analo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata usije ukawaza pengine ameleta hapa kuja kuhubiri dini. Hasha, hakuja hapa kuhubiri dini kamwe. Bwana asifiwe sana. Yeye bidii yake ni utakaso, utakaso, utakaso. Amen. Waweza kuwa umeokoka lakini hujatakasika. Yale yashindayo wale ambao hawajaokoka, hata wewe mtumwa katika hayo. Sikiza yatakayotoka hapa kwa mchungaji Joseph Katana. Amen. Haleluya. Hii ni birika Mungu aliichagua. Yeye hata hapumziki nyumbani mwake. Bwana asifiwe sana. Juzi juzi alikuwa Madagascar. Amen. Madagascar. Hata umati ni mdogo huyu. Amen. Hivi Uganda anaitwa, anasema njoo kabla ya mwezi wa 11, njoo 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 njoo. Haleluya. Mimi ufurahi kabisa, maana hutaka anene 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 anene. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sikiza yale atakayokuambia. Hata akasema ruka ruka, wewe ruka ruka tu, uponyaji unakuja tayari. Akisema imba, wewe imba tu. Haleluya! Ana maneno ya kushangaza, hata watu wanashangaa. Madagascar walishangaa, hata wazungu walimuuliza ulikuja kutoka nchi gani? Amen. Maana hawajaona Mwafrika anenaye namna hiyo. Hata wao wanasema sasa tukemee, maana Mungu amekutuma. Haleluya! Na Waafrika wamezoea mzungu ndiye atakayewakemea, lakini Mungu amefanya bao tano. Haleluya! Kwa hivyo mchungaji Katana amekuja, yuko hapa Kitale. Usikae huko mbali na kukaribisha, karibu sana. Hizi ni habari njema mchungaji Joseph Katana amekuletea. Mungu anataka nini katika maisha yako? Mungu ana mpango gani katika maisha yako?
Mungu ametaka nini katika maisha yako. Amen. Naomba tusimame tumkaribishe Mchungaji Joseph Katana ili atuhudumie kama Mungu alivyomwambia. Tufunge macho. Ewe Mungu ambaye mwanzilishi ndani ya mjumbe, asante Bwana kwa kundi hili ambalo umeliweka mbele ya mjumbe wako. Asante Bwana, maana hivi sasa waenda kunena naye, waenda kumtumia Bwana, na kushukuru kwa uwepo wako. Asante Bwana, maana hicho kinywa umekipaka mafuta. Asante Bwana, maana hivi sasa waenda kutimiza na kuhakikisha na kudhihirisha uwepo wako, kuonyesha upamoja na mtumishi wako. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Hebu kaa utulie, kaa utulie na kuomba utulie. Hata huyo mtoto kama anasumbua sumbua, mpe titi ya nyamazi. Amen. Maana kuna neno la ajabu, kuna maneno ya ajabu, kuna siri ya ajabu kutoka kwa Mchungaji Joseph Katana. Amepewa na Mungu aje akwambie. Karibu Mchungaji Joseph Katana.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
I'm greeting you all in the name of Jesus.
Nawasalimia nyote kwa jina la Bwana Yesu.
You welcomed me from yesterday.
Mlinikaribisha tangu jana.
Now I want to welcome you in my meeting.
Sasa nataka kukaribisha katika mkutano wangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
I want to talk about the authority of the good news.
Nataka kunena kuhusu mamlaka ya habari njema.
Hallelujah.
Haleluya!
That's what I have brought to you people in Kitale,
Hili ndilo jambo nimewaletea nyinyi watu wa Kitale kwa sababu ninawapenda sana.
because I love you. Amen.
Amen.
But before I start,
Lakini kabla sijaanza,
I want to welcome you tomorrow.
nataka kuwakaribisha nyinyi nyote kesho.
Amen.
Amen.
Tomorrow I have good news.
Kesho nina habari njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Good news.
Habari njema.
And the message says, is hell real?
Na ujumbe unasema, je, jehanamu ni kweli?
Tomorrow.
Hapo kesho.
Amen.
Amen.
Is this so-called hell
Hili jambo linaloitwa jehanamu
talked by so many preachers, is it real?
linalonenwa na wahubiri wengi, je, ni hakika?
Amen.
Amen.
When you come tomorrow, you will know whether it is real or not.
Utakapokuja kesho utajua kama ni kweli au sivyo.
Amen.
Amen.
And the next day,
Na siku itakayofuatia
I want to talk my theme for this year.
nataka kunena lengo langu la mwaka huu.
My theme the whole of this year says,
Lengo langu mwaka huu wote ni hivi: tunataka kujifunza
we want to learn about our language in the kingdom.
kuhusu lugha yetu katika huu ufalme.
Hallelujah.
Haleluya!
The language in the kingdom.
Lugha yetu katika huu ufalme.
And I'll base my topic on a simple message you have been hearing.
Nitasema usemi wangu katika neno rahisi sana ambalo mmelisikia.
Ambassadors.
Yule balozi.
Hallelujah.
Haleluya!
Even if you have heard it, I want you to come on Friday.
Hata kama umelisikia, nataka uje siku ya Ijumaa.
Hallelujah.
Haleluya!
On Saturday, I have two services.
Siku ya Jumamosi nina huduma mara mbili.
In the morning, at exactly noon, we shall be here.
Asubuhi, mchana kamili tutakuwa hapa,
And after that, we shall have a baptismal.
na baadaye tutakuwa na ubatizo.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
And then at 4, we shall be back here.
Alafu saa 10 tutarudi tena hapa,
Because I told you at 4 I'll be starting. I think I've started at exactly 4.
kwa sababu nilisema nitakuwa nikianza saa 10, naona nimeanza saa 10 kamili, wakati kamili kabisa.
Right on time. I've spoken for 5 minutes now.
Nimezungumza kwa dakika 5 tu sasa.
Hallelujah.
Haleluya!
So.
So I welcome you tomorrow
Kwa hivyo nawakaribisheni nyinyi wote kesho, kwa sababu nawapenda sana.
because I love you so much. Amen.
Amen.
And if there are any preachers here in Kitale
Na kama kuna wahubiri wowote hapa Kitale na uko hapa pamoja nasi,
and you are here with us, can you identify yourself with the ushers, please?
je, unaweza kujijulisha kwa hawa mabawabu tafadhali, ili waweze kukusaidia.
So that they can help you. Amen.
Amen.
To show you where you're supposed to sit.
Wakuoneshe pale unapotakiwa kuketi.
You've got an important job to do.
Wewe una kazi muhimu sana ya kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And then I come to my message today.
Sasa nitarudia ule ujumbe wangu hivi leo.
Amen.
Amen.
Today I want to talk about the ark.
Leo nataka kunena kuhusu safina.
Amen.
Amen.
You have read about it,
Umesoma habari zake sana,
but I want to talk about it.
lakini nataka kunena habari zake pia mimi.
I want you to listen to me.
Nataka unisikilize sana.
And while I preach, I would urge you to be a bit silent,
Na ninapokuwa nikihubiri, ningewahimiza sana muwe watulivu,
because as I preach, the power of God is moving around.
kwa kuwa kila mara ninapohubiri uwezo wa Mungu huwa unatembea hapa pote.
Many people wait for prayers when a preacher is continuing preaching.
Watu wengi huwa wanangoja maombi mhubiri anapoendelea kuhubiri.
But I want to tell you, whenever I preach, it is my belief that the power of God is working.
Lakini nataka kuambia, kila ninapohubiri ni imani yangu kwamba uwezo wa Mungu unafanya kazi
Whosoever believes,
kwa yeyote anayeamini.
it is moving.
Unatembea hapo, kwa sababu Biblia inaniambia
Because the Bible tells me, if two or three people gather in my name,
wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina langu, yeye atakuwa hapo katikati, hapo katikati, hapo katikati.
he will be at the midst. At the midst. At the midst. We are more than three people.
Tumezidi watu watatu hapa, na yuko hapo katikati yetu, yuko tayari kufanya kazi yake.
And he's at our midst, ready to do his work. Amen.
Amen.
He has authority.
Yeye ana mamlaka, na hizi ni habari njema.
And these are good news. That's why I welcome you to this authoritative good news meeting.
Hii ndio maana ninawakaribisha kuja katika mkutano huu wa habari njema zenye mamlaka.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to comprehend that it is good news
Mpaka ukubali kwamba ni habari njema zilizo na mamlaka
which has authority for it to work in your body.
ili zifanye kazi mwilini mwako.
Amen.
Amen.
If it is faith, it is preached by so many people.
Kama ni imani inahubiriwa na watu wengi sana, lakini kwa nini haifanyi kazi?
But why doesn't it work? Unless you comprehend that
Hata sasa
God is moving.
Mungu anatembea hapa, Yesu anatembea akipita hapa.
Jesus is moving, passing by. You people with problems, you people who are sick, I would urge you to be silent and listen to the word of God, which passes by.
Nyinyi watu mlio na matatizo, nyinyi watu mlio na magonjwa, ningewahimiza mkae kimya, mulisikilize neno la Mungu ambalo linawapitia hapa.
I've told you I'm preaching about the ark today.
Nimekwambia nahubiri kuhusu safina leo,
From the book of Genesis,
kutoka kitabu cha Mwanzo
chapter 6.
mlango wa 6.
I'll start from verse 1.
Nitaanza kusoma kifungu cha kwanza.
Genesis
Mwanzo
chapter 6.
mlango wa 6.
I want you to listen.
Nataka unisikilize.
Amen.
Amen.
And it came to pass, when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were fair, and they took to them wives of all which they chose. And the Lord said, My spirit shall not always strive with man, for that his also is flesh. Yet his days shall be 120 years. There were giants in the earth in those days, and also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men, which were of old men of renown. And God saw the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Verse 12.
Kifungu cha 12.
And God looked upon the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh had corrupted his way upon the earth. And God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. Make thee an ark of gopher wood. Rooms shalt thou make in the ark, and shalt thou pitch it with and without with pitch.
Ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Amen.
Amen.
The Bible says, and it came to pass
Biblia inasema, na ilikuwa wakati
when the people in the world started multiplying,
watu wa ulimwenguni walipoanza kuongezeka, na wakaongezeka sana.
and they grew in numbers. Amen.
Amen.
They grew in numbers.
Wakaongezeka sana,
And the sons of God started marrying, choosing from the fair daughters of God.
na wana wa Mungu wakaanza kuoa, wakitafuta wale wasichana wazuri wa Mungu.
Any woman they chose, any man they chose.
Mwanamke yeyote waliyechagua, mwanamume yeyote waliyechagua.
And as the number increased,
Na kadri idadi ilivyoongezeka, Biblia inasema
the Bible says these people began to indulge themselves in sin.
watu hao wakaanza kujiingiza katika dhambi,
They started marrying in sin.
wakaanza kuoana katika dhambi,
They started indulging in all kinds of sins.
wakaanza kujiingiza katika kila namna ya dhambi.
Fornication began to be the order of the day.
Uzinifu ukawa ndio hali ya kila siku.
Hallelujah.
Haleluya!
Indulging in sin became the order of the day.
Kutenda dhambi ikawa ndio hali ya kila siku, hata dunia ikajaa dhuluma.
The world became violent. God looked from on high.
Mungu akatazama kutoka huko juu, akatazama chini, akaangalia wanadamu, katika matendo ya wanadamu akawaona ni wachafu.
He looked down at the deeds of man. At the deeds of man. And he saw them dirty. God was not happy with the situation.
Mungu hakufurahikia hiyo hali.
Hallelujah.
Haleluya!
Everybody was free to do what he wanted.
Kila mmoja alikuwa na uhuru wa kutenda atakalo na kila uhuru alioutaka, lakini
All the freedom he wanted. But when God was looking down
Mungu alikuwa akitazama chini
amongst these many people who were indulged in sin,
katika watu hao wengi waliokuwa wakijiingiza dhambini, aliona mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Nuhu,
he saw one man by the name Noah, a very perfect man, a very righteous man.
mtu aliyekuwa kamili kabisa, mtu alikuwa mwenye haki katika dunia nzima.
Out of the whole earth, there was one man, Noah, who was perfect.
Kulikuwa na mtu mmoja Nuhu ambaye alikuwa mkamilifu, na Mungu akasema,
And God said, I'm determined to come and destroy the earth.
nimekusudia kabisa kuja kuiharibu dunia,
I'm determined to come and punish sin.
nimekusudia kabisa kuja kuiadhibu dhambi, na sasa fanya safina
And so, make an ark for you and all those people who will believe.
kwa ajili yako wewe na wale wote watakaoamini.
I will destroy all the earth with floods.
Mimi nitaharibu hii dunia yote na gharika.
Hallelujah.
Haleluya!
Of all the people, there was one man, Noah,
Kwa watu wote hao kulikuwa na mtu mmoja Nuhu
whom God saw to be perfect.
ambaye Mungu alimuona kwamba ni mkamilifu, akanena naye,
And he talked to him. He told him what he wanted to come and do.
akamwambia lile alikuwa anataka kuja kutenda.
And because Noah believed, he knew the word of God was true.
Na kwa sababu Noa aliamini, alijua neno la Mungu ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya!
God is not a liar.
Mungu si muongo.
God is not man.
Mungu si mwanadamu.
God is not a bishop.
Mungu si bishopu.
God is not a reverend.
Mungu si reverend.
Hallelujah.
Haleluya!
He said he's coming to punish sin, and surely he'll come.
Alisema atakuja kuiadhibu dhambi, na kwa hakika atakuja.
He has said he'll bring floods, and surely he'll bring floods.
Amesema ataleta gharika, na kweli kabisa ataleta gharika.
He said, I want to come and destroy all creatures with breath.
Alisema nitakuja kuharibu kila kiumbe chenye pumzi.
Hallelujah.
Haleluya!
This time when Noah talked to God,
Wakati huu Nuhu aliponena na Mungu
he was 480 years old.
alikuwa 480.
Hallelujah.
Haleluya!
I want you to listen to my explanation
Nataka unisikilize kadri nitakavyoeleza
before I come to my subject.
kabla sijaja kwa lengo langu kamili.
Noah was 480 years
Nuhu alikuwa na umri wa miaka 480 Mungu aliponena naye,
when God talked to him. And when he heard the word of God, he started preaching.
na alipolisikia neno la Mungu alianza kuhubiri,
At the same time, building the ark.
wakati huo huo akiijenga safina.
Hallelujah.
Haleluya!
So all this time, he was preaching.
Sasa kwa wakati huo wote alikuwa akihubiri, alikuwa akihubiri.
He was preaching. At the same time, when he's at home, he started building the ark.
Tena wakati huo akiwa nyumbani alianza kuijenga safina.
Noah preached for 120 years.
Nuhu alihubiri kwa miaka 120.
If you read your Bible, Noah preached for 120 years.
Ukiisoma Biblia yako, Nuhu alihubiri kwa miaka 120.
And surprisingly, there was no one who got saved in this 120 years,
Jambo la kushangaza, hakuna aliyeokoka hata mmoja katika miaka hii yote 120,
with an exception of his family of 80 people.
isipokuwa jamii yake tu ya watu 8.
Hallelujah.
Haleluya!
I can imagine
Naweza kutazama hivi
Noah preaching in the streets,
Nuhu akihubiri katika hizo barabara,
anointed by the power of God.
amepakwa mafuta na uwezo wa Mungu,
Big crowds like this.
akiwa na kundi kubwa kama hili, watu wakimdhihaki Nuhu.
People mocking Noah. What a lunatic he is.
Angalia mwendawazimu huyu,
Possibly he's going crazy upstairs.
pengine ameharibika akili.
Hallelujah.
Haleluya!
He's becoming too Christian.
Yeye amekuwa Mkristo zaidi, ni kukavu,
It is dry. The weather is clear.
hata hali ya ulimwengu sasa
The sky is blue.
hata huko juu hakuna hata wingu,
And he talks about rains which will bring floods.
na yeye ananena kuhusu mvua itakayoleta gharika.
What a holy roller he is.
Angalia mtu muongo namna gani huyu!
Hallelujah.
Haleluya!
But Noah went on preaching.
Lakini Nuhu aliendelea kuhubiri, watu wakimdhihaki Nuhu, lakini yeye hata hakushangaa.
People mocking Noah. But he was not bothered. He knew the word of God is truth.
Alijua neno la Mungu ni kweli,
And God has said he's determined to destroy sin.
na Mungu amesema amekusudia kuiharibu dhambi,
And he is exactly coming to do that.
na yeye atakuja kufanya hilo hilo kabisa
For 120 years.
kwa muda wa miaka 120.
Amen.
Amen.
Nobody got saved.
Hakuna aliyeokoka.
And he was preaching one subject.
Tena alikuwa akihubiri lengo moja tu, dhambi tu.
Only sin.